Kwa ajili ya mji wangu, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi yangu. Achilia maombi, endelea kuomba, endelea kuomba, achilia toba kwa ajili ya mji wako, achilia toba kwa ajili ya ardhi ya mji wako, maana ndani ya mji unakaa, ndani ya mji unaishi. Bwana Mungu akawaambia wana wa Israeli, mnaenda kwenye ule mji, mnapoenda kwenye ule mji mkautakia amani, maana katika amani yake ninyi mtakaa. Achilia toba kwa ajili ya mji wako na ardhi yako, unakaa ndani yake, unafanya biashara ndani yake, unafuga ndani yake, unalima ndani yake. Hiyo ardhi imenajisiwa na viti vya miungu, na hivyo viti vipo kihalali. Achilia toba kwa ajili ya mji wako. Mungu uliye hai, ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya mji huu ambao unasimama katikati yake kwenye huduma hii. Ee Mungu uliye hai, umesema kuna kiti cha enzi kimesimikwa kwenye mji huu, ipo kiti cha enzi kimesimikwa na kwenye mji huu, miungu imepata uhalali. Wapo wahamiaji walihamia kwenye mji huu, walipokuja wakaja na miungu yao wakasimika kiti cha enzi katika mji. Lakini ee Bwana, wapo wenyeji wa mji walikuwa na miungu yao, walikuwa na miungu yao, wakasimika viti vya enzi katika mji. Mungu uliye hai, ninaomba toba jioni ya leo, juu ya ibada ambayo ilifanyika na ile ibada ikasimika viti vya enzi vya miungu, vile viti viwili vikuu vya miungu na viti vidogo vidogo vilivyosimikwa njia panda, vilivyosimikwa kwenye mashamba, vilivyosimikwa kwenye biashara, vilivyosimikwa eneo la ibada, vilivyosimikwa eneo la kutambikia, kwenye miti, miti mibichi, miti mikubwa, kwenye mabwawa, kwenye mito, kwenye milima. Ee Mungu uliye hai, nasimama mbele ya madhabahu yako kwenye nafasi ya ukuhani, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila mahali ambapo Bwana ilifanyika ibada ikasimikwa kiti cha enzi. Ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya uhalali wa kiti na viti vya enzi kumiliki katika mji na katika nchi. Ninaomba toba, ninaachia damu Yesu, ninaachia damu Yesu, ninapeleka damu ya Yesu ikazime nguvu ya sadaka, ninapeleka damu ya Yesu ikaondoe huo uovu katika mji, ninapeleka damu ya Yesu. Neno lako nasema pasipo damu hapana ondoleo, pasipo damu hapana ondoleo. Nami napeleka damu ya Yesu ikaondoe uovu ulioko njia panda, napeleka damu ya Yesu ikaondoe uovu katika milima, napeleka damu ya Yesu ikaondoe uovu katika mabwawa, katika mito, napeleka damu ya Yesu ikaondoe uovu katika mashamba, mashamba ya miwa, mashamba ya mahindi, mashamba ya mipunga, mashamba yoyote ambayo yanalimwa, ambayo yalilimwa na dawa, alilimwa kiibada, ukasimikwa viti vidogo vidogo kwenye mashamba, ili hivyo viti viamue matokeo ya kulima, viamue matokeo ya kuvuna. Ee Mungu, naachilia toba, naachilia toba kwenye madhabahu yako, naachilia toba. Mungu rehemu kwa ajili ya mji huu, ule uovu ambao unasababisha viti vimiliki kihalali, uovu uliofanyika na wenyeji wa mji wakasimika misingi yao. E Bwana, juu ya nchi umesema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? E Mungu, inaomba toba, inaomba rehema, inaomba toba, inaomba rehema juu ya kila uovu, juu ya kila uovu uliofanyika katikati ya mji, katikati ya mji, katikati ya mji. Wako watumishi wako wanaofuatilia YouTube, e Mungu uliye hai, kupitia mitandao ya kijamii, yule ambaye amejiunganisha nasi, e Bwana, mahali alipo, haijalishi ni mji gani, e Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi yake, ninaomba toba kwa ajili ya mji wake, yule ambaye maisha yake yamepigwa na viti vya enzi, yule ambaye maisha yake yamepigwa kwenye taifa lote, kwenye mji lote, e Bwana, umenifanya kumiliki katika mataifa, kila taifa ambalo umenipimia kwa urithi wangu, nasimama naingia ulimwengu wa roho, ninaomba toba kwa ajili ya ufuatiliaji wangu kwenye mtandao wa kijamii, kwenye ile YouTube. Bwana Mungu aliye hai, damu ya Yesu ikapite kwenye mashamba yao, damu ya Yesu ikapite kwenye miji yao, damu ya Yesu ikapite kila mahali ambapo Bwana wanakuhitaji, ukajidhihirishe ili utukuzwe kwa jina la Mungu aliye hai. Amen. Amen.